Umepoa sana ndugu yangu, au ushaanza kuhofia kabla ya mechi yenyewe?
Sisi ni mabingwa. Siwezi nikapoa kwa kikosi kipi? Kibwana hana kikosi.
Ana mkokoto nombe pale.
Hasa sisi mkoko wetu tutamfananisha na nanili na kina Chama.
Kuna Aziz Ki.
Haya, sisi tuna Pacome.
Kuna Msuva.
Tuna Dube.
Sasa wewe kwa wewe ulivyo hapa, ukichagua Aziz Ki na Chama, yupi ambaye utakaenda naye?
Sasa si ndo maana nimeamua kuwa na nili, manake tungemchukua sisi Aziz Ki ametuomba kuwa Dickson Job. Sisi tukasema huna vigezo vya kuwa kwenye hii hapa timu, tukamkataa, tukasemeje tunamchukua Chama.
Kwa Aziz Ki hana vigezo vya kuchezea kwenye timu hiyo.
Ana Aziz Ki hana vigezo kuchezea kwa sababu sisi tumechukua timu Dickson Job, sisi tumechukua watu ambao wanajua mpira, sio mpira wa mazoezi. Aziz Ki sasa anakuibia siri. Aziz Ki ana mpira wa mazoezi, sio talented.
Alikuwa top scorer yule.
Sasa sawa, top scorer haijalishi. Unasikia, lakini hana mpira ule wale tunasema sio talented, ni mpira wa mazoezi. Sasa ndo maana sasa sisi tukasema bwana wewe, sisi wewe nenda kwa Kibwana. Ndo sasa sisi sasa Dickson Job tukaleta kina Pacome, Chama na Dube.
Nimemaliza hapa.
Hapo mimi nimemaliza. Hapo tu siku ya tarehe 22 watu waje waangalie Dickson Job tunavyochukua kombe na mimi MC Mboneke nacheza.
Sasa Mwanya anatamba sana.
Anamtambia nani?
Mwanya huyo hapo, Mwanya anatamba sana.
Anamtambia.
Anasemaje?
Anasema kwamba nyie amtoki.
Ah, usiwadanganye wewe.
Tarehe 22 amtoki.
Usiwadanganye watu. Utakuja kuchomwa kwa sababu ya uongo uongo, sawa? Wewe una wachezaji gani wewe wa kunifunga mimi?
Mimi sijawahi kuwa kwenye timu mbovu. Sijawahi kuwa na
Mimi sijawahi kushangilia timu ikapoteza. Mimi nashabikia Yanga, nashabikia Real Madrid, nashabikia timu Kibwana Shomari. Sijawahi kushabikia kitu kibovu kwenye maisha yangu.
Mwaka jana ulikuwa wape tabasamu.
Mwaka jana si timu Kibwana Shomari.
Mwezi wa ngapi sasa?
Sasa nazungumzia vya mwaka jana.
Sasa unaona.
Nazungumzia msimu huu, wewe unaongea nini?
Sasa msimu sisi mabingwa, njoo nikwambie sasa. Kuna message hapa nimetumiwa na kocha wetu. Aziz Ki alikuwa anaomba awe kwenye timu yetu, tukasema sisi hatutaki.
Kuna GSM kule.
Sasa GSM mtu gani wale wapambishaji hawachezi mpira?
Unaweka hela.
Ndio, lakini hachezi mpira.
Hivyo kuna beki hata mkaba GSM kabisa, yani lafu lafu sijui nini, au labda kipa GSM apige shuti, kipa yani ile shuti alidaka kabisa kwa kuzamilia. Hamna kitu kama hicho. GSM kitendo cha kucheza kwenye timu Kibwana Shomari pale kuna idadi ya magoli inaenda kuongezeka. Achana na GSM.
Kwa hiyo GSM naye atacheza ndani.
CMG.
Anacheza forward namba 9 ile.
Anacheza namba ngapi sasa?
Namba 9.
Namba 9.
Yani GSM hapa nyuma hapa anakaa Ziki, anakaa Fei Toto, hapa anakaa Msuva.
Sasa mimi nikajua GSM anatoa hela tu ili asajili wachezaji.
Wafariji hivyo hivyo washabiki zako, wafariji.
Hamna, anacheza. Bwana player mkubwa sana. Kwenye mabosi, sawa, kwenye mabosi Tanzania hii, mabosi ambao wanaujua mpira, wa kwanza ni bosi GSM.
Wana GSM kuona nani?
Mimi na SMG.
Naona umepoa sana ndugu yangu. Naona kama Morogoro ni kuna joto lakini umevaa koti.
Anajua, umesikia, anajua kinachoenda kumkuta. Umesikia? Ni woga. Hii hali inawatokea watu wote ambao hawana kikosi bora, watu ambao wanajua kabisa wanaenda kupoteza.
Sasa mimi nataka nijue Mwanya utaingia kucheza?
Sawa. Mimi naingia kucheza namba 10, namba 10.
Unacheza namba ngapi?
Nitaingia dakika ya kwenye 70.
Kwa hiyo utamtoa Aziz Ki. Utamtoa Aziz Ki maana Aziz Ki anacheza namba 10.
Wewe sikia, Aziz Ki acheze namba 10 wewe. Kumbe umekaa ile mgongoni. Aziz Ki ana nini striking force, ana alternate pale mbele.
King Post ndo striking post si ndio nini?
Ana alternate pale mbele, yani ana alternate, yani pale ana namba maalum pale mbele.
Sasa namba 10, namba 9 amesema anacheza GSM.
Anacheza loser. Yani yule pale amepewa free acheze anavyotaka yeye kwenye box la juu. Simepata vizuri.
Mboneke.
Nitaingia mwishoni.
Wewe naye utacheza? Naona kwenye Mwamnyeto kule uliingia dakika za jioni.
Top scorer, mimi ni top scorer, inaeleweka.
Score imefunga goli gani? Kaingia kwenye Mwamnyeto kagusa mpira mara moja. Huko kuna kitu. Au nafikiri
Sasa unasikia ninachoambia wewe, beki yako, kuna beki yote ya timu Kibwana anaweza kanikaba mimi?
nina Kibwana Shomari, nina Ibrahim Baka, nisikize.
Atanikaba Kibwana mimi?
Na Ibrahim Bacca na Mohamed Hussein. Sikia, utapita kwa Kibwana, utapita kwa Mohamed Hussein, uje upite na kwa Baka, Mboneke. Labda kama ni mshirika wa imani za kishirikina, labda kama. Lakini uchomoki.
Kama
Kama atanibaka sawa. Sawa, umesema ni nani anaitwa?
Ibrahim Bacca.
Haya, sawa. Yaani sasa hayo ni kama unanitishia mimi, sawa.
Sasa tuzungumzie
Mimi ni uwanjani nikipata tu kitu chochote, mmeona huko amenitishia mimi. Amesema Baka sijui nini na nini si ndugu yangu.
Wewe sasa umetaka mwenyewe.
Na huyu anacheza namba 10. Namba 10 anacheza eneo gani pale na? Ni mbele, ni mbele.
Namba 10 ni mbele ndio. Sasa namba 10 anacheza wapi? Anacheza ngapi?
Namba 10 inatakiwa anakuaje kuaje kwenye mpira?
Nicheze ukaambia watu wako waje wanikabe. Huu vipi huyu? Unamuelewa huyu?
Yaani huyu
mfumo wa kocha huo.
Mimi ndo najua mwenyewe kocha atanituma nikafanye kitu gani.
unasikia huyu Mwanya kinachomchanganya anamkubali sana Aziz Ki na ile jezi namba 10. Kwa anapenda sana kucheza namba 10 lakini hajui inachezwaje.
Kwa naye akaamua kwenda
Sasa ndio utaona mle ndani.
Namba 10 anapewa ngoja.
Mimi mwanya.
Namba 10 anapewa mipira na nani? Sasa ngoja, subiri.
Umesikia? Umesikia? Tuachane na hayo yote, sawa? Ndio maana aligusa mpira mara moja.
Naomba nijibu please, nijibu kaka.
Umesikia?
Nijibu hiyo na nakuomba. Nipo ti.
Namba 10 anapewa mpira na nani? Anaweza akapewa hata golikipa counter attack, anaweza akapewa na midfield hizi hapa, midfield visheti yoyote.
Anapewa
Sio unaelewa vizuri. Wewe ndio maana uligusa mpira mara moja. Hajui chochote huyu.
Sasa Mboneke wewe unacheza namba ngapi?
Mimi kama hujui nilichukua umitashunta mchezaji bora.
kweli.
Nilivyokuwa darasa pili. Sawa.
Mimi mfungaji.
Sekondari umeseta nimekuwa mfungaji bora, nimekuwa mchezaji bora.
Sasa mimi hiyo mitashuta, mimi nilichukua mfungaji bora, mchezaji bora, nikaichukua na hiyo mitashuta yote. Nikaondoka.
Sawa, neno lenu la mwisho kwa wana Morogoro.
Wana Morogoro wasije wakakosa yote katika yote.
Hawezi wakakosa, lazima waje washuhudie Kibwana anavyoruzi. Basi endelea.
Yote katika yote ni kwamba yote
Yote yapi Mwanya yaseme hayo yote mani.
unaniharibia interview. Sawa, na kuheshimu.
Yote na Mwanya concentrate.
Hii ni wape tabasamu msimu wa 4. Naamini michango yote ambayo viingilio vyote ambavyo vitakusanywa vitaenda kugusa maisha ya mama na mtoto. Kiingilio ni shilingi 2000. Kwa hiyo waje kwa wingi sana. Yaani tufanye ile full house party. Surprises ni nyingi sana. Pamoja na kwamba tumetaja orodha ya wachezaji ambao watakuwepo, lakini kuna wachezaji bado wanaendelea kuja. Lakini pia sio wachezaji tu, mastaa wa movie, comedy, waigizaji, wasanii, viongozi wa nchi. Tunasema nchi yote imehamia Morogoro. Si ndio Mboneke?
Ya, niseme tu wananchi wa Morogoro mje pale muangalie Dickson Job anavyochukua ubingwa wa pili
Nini tushazungumzia? Ongea kama ile kiujumla ile.
Kiujumla.
Ongea kama kile kiwape tabasamu, wape tabasamu.
Okay, wape tabasamu Morogoro, tumekuja kwa ajili ya kuwapa tabasamu na kweli mtatabasamu. Mimi na Mwanya hiyo siku ndio atakuwa na huzuni, lakini tutampa tabasamu. Mje kwa wingi pale kwa shilingi 2000 mnaingia pale, mnamuona Chama, mnamuona mkuu wa mkoa wa Morogoro, lakini mnamuona na yule pale tajiri namba 1 JCM. Kwa 2000 tu, lakini bila kusahau utaniona mimi MC Mboneke nikimfunga Mwanya. Tuje kwa wingi.
Mwanya na
Mimi nafikiri waje tu.
Wewe ashamaliza. Wewe sema tu wasalimie watu watatu. Wasalimie.
shukrani sana.